Hebugwa, samani, mimi kuna jambo nilikuwa nataka nikufikishie.
Wewe fikisha tu. Na mbona uko hivyo?
Nilikuwa nakimbia huku.
Pole.
Asante. Siku ile ulivyokuja pale Visha alikuwa hoi sana. Yaani Visha alikuwa amesha kama kufa hivi. Lakini ulivyokuja wewe ndio ikawa kama msaada wetu, ndio ikawa pona pona yetu. Sasa Madam Zasha yule ametupatia mchongo, amesema sisi na blaza tukuue wewe. Ndio, amesema mimi na blaza zangu tuje tukuue wewe, alafu tushirikiane kwa pamoja. Mimi nikaona sio kweli kwa sababu wewe umetusaidia sana sisi. Alafu wewe ndio umetuokoa kwenye matatizo. Nikasema mimi nakufikishia hizi taarifa, lazima nifikishe tu.
Kwa hiyo huyo Madam Zasha ni mchawi au jambazi?
Mchawi, mchawi tena mchawi mwanga, yani mchawi mkubwa, anatisha, yani anatisha vibaya mno.
Kwa hiyo ni mchawi?
Ndio, muuaji yule, muuaji anataka kukuua wewe hapo na sisi.
Sasa uone kama umefanya kosa. Mchawi anakimbilika.
Wewe ndo msaada wetu. Yaani mimi najua nikikufikishia taarifa sisi tunapona kwa sababu wewe ndo mtu pekee uliyetusaidia siku ile, na saizi nikikwambia najua tutapona tu katika hili tatizo.
Kijana, mbona akili zako hazifanyi kazi vizuri? Kwa sababu historia ya kiumbe mchawi ni historia ngumu sana. Mchawi ni mtu hatari. Mchawi ni mtu ambaye kuepukana kwake ni kugumu sana. Wewe una imani vipi kama mimi ni Hebugwa?
Nimetoka toka kule na kuita Hebugwa, Hebugwa.
Una uhakika mimi ni Hebugwa? Unajua mchawi ni mtu ambaye anaweza kubadilika kwa namna moja au nyingine. Nikusaidie tu ukurasa. Sawa? Hata ukikutana na mti inabidi uogope. Huo mti sometime unaweza kuwa jini kama mchawi mwenyewe. Wachawi ni viumbe hatari. Mtu kama wewe huko mweupe, hutakiwi kuamini kila kitu. Wakati mwingine kuna ulazima kwenye maisha yako ukubali kutoa maisha ya mtu ili uwe kuishi. Kwa hiyo wewe umehofia kutoa maisha yangu kwa kutetea maisha yako. Basi hilo ni moja ya kosa ambalo umelifanya, kwa sababu hautatetea maisha yako bali utayaangamiza kabisa maisha yako.
Mdogo, ninaomba nisamee sana kupitia mdogo wangu. Najua mdogo wangu kafanya makosa sana kwako, na hili nalifahamu hata mimi, lakini ninakuomba mdogo, msamee tu, yule bado akili yake haijakuwa.
Unaomba msamaha wewe ndio ulofanya makosa?
Kweli nalifahamu hilo kwamba mimi sio ndio mwenye makosa. Aliyefanya makosa ni mdogo wangu, na mimi sina budi, lazima nimuombee samani. Tazama, tazama, tazama za kale, watu wakienda kulisha mashamba, eh? Kuondoka mtu mzima na akili zake timamu kwenda kuzungumza aliyolishia mazao yao. Na mimi sina budi kumuombea samani mdogo wangu.
Mdogo wako amefanya makosa na sina budi kumpa adhabu. Na wewe pia inabidi uchunge sana ili nisikufanye kama ninavyotaka kumfanya mdogo wako. Mdogo wako leo hataonekana, na wewe ufanye kama amepotea, yaani ufanye hujui chochote kuhusu mdogo wako, ili tuzidi kumzidishia imani Vishi kwamba Hebugwa ndo msababishaji yote wa haya. Na baada ya hapo itaonekana maiti na kutangaza msiba. Kwa hiyo Vishi atapandisha hasira, nafikiri atafika kilele cha kumuua kaka yake.
Ina maana mdogo wangu unataka kuniambia hatarudi tena? Mama mdogo, kumbuka yule ni mdogo wangu, alafu ni thamani ya moyo wangu, alafu ndio mboni ya macho yangu. Aje afe hivi hivi naona, na mimi ni kaka hivi, kesho ni kesho kutwa hata malaika ako huko mbingu kwa Mungu, nitazungumza nini? Nimekosa kumlinda mdogo wangu. Mama mdogo, please, nakuomba kwa hili, ninaomba nilibebe mimi. Nakuomba sana mama mdogo, fanya basi ile makosa nimeyafanya mimi, naomba mama mdogo, basi ile adhabu yako nipe mimi mama mdogo.
Nimeshamaliza maelezo yangu.
Mama mdogo. Saifa.
Kinachokushtua kitu gani?
Hapana mke wangu, hapana.
Hivi mimi nimepata mume au gumegume loshindikana na mtume? Mbona kupigia simu zangu upokei? Nimerudi muda mrefu na kupigia simu zangu kimya upokei. Kumbe umekuja kulibwanda hapa.
Niliona tu nije hapa nipumzike kidogo. Sina nia mbaya mke wangu.
Haya, Maureen yuko wapi?
Maureen yeye nilimwacha.
Sasa sikia nikwambie. Nimeongea na Maureen kila kitu kanielezea. Kila kitu. Alinipigia simu akaniambia sababu zote zinazofanya Maureen nyumbani kwao apachukie. Haya, naomba uniambie, mmemfanya nini mwanangu?
Ni kweli mke wangu. Nani Ebugwa alimpiga Maureen.
Ebugwa? Hey. Ha! Anajua uchungu wa yule mtoto. Anajua miezi 9 nilivyoteseka na yule mtoto.
Hata mwenyewe nashangaa.
Alafu huyo Ebugwa anampiga mwanangu mimi, kipenzi changu mimi. We baba ulikuwa wapi?
Nilikuwepo mke wangu, lakini nilivyokuwa nataka kumzuia Ebugwa alitaka kunipiga mpaka mimi.
Hivyo baba ni zuzu? Hivyo ni zuzu eh?
Hapana, mimi zezeta.
Sasa sikia nikwambie, kwa taarifa yako, huyo mwanao Ebugwa mwambie kabisa Segerea itamuhusu. Mwambie Segerea itamuhusu. Sipendi mchezo na mtoto wangu.
Ebugwa amefanya kitu sio kizuri.
Mateso niliyopita na yule mtoto mimi ndio ninayojua, sio Ebugwa. Na yeye uchungu wa Reba hujui. Umenielewa?
Hilo najua.
Kitanda cha Reba akielewi yule. Mlango wa Reba kuingilia wala kutokea haujui. Sawa? Sitaki mchezo na mtoto wangu. Nyanyua hizo ngolongo zako hizo. Twende nyumbani tukaongee.
Hapana mke wangu, tuongelee hapa hapa.
Hapa hapa.
Kwani tatizo nini?
Twende nyumbani, mimi wala sikupigi. Sikupigi hata kidogo, yani kukugusa mwili wako sikugusi.
Mke wangu, tuongelee tu hapa hapa. Kwani kuna shida gani?
Haya, mpigie simu mwanao Ebugwa aje hapa.
Sawa. Ila usinipige mke wangu.
Changamka, changamka. Mnitese tu mtoto wangu. Mnajua mimi nimeanza naye vipi yule? Eh? Nimeanza kuhangaika naye maisha kuanzia mwanzo mpaka pale hapo nimefikia, mpaka wewe nakulea.
Ebugwa. Njoo hapa tunapokaaga hapa. Hapa chini ya mwembe hapa. Njoo haraka Ebugwa. Kuna tatizo.
Aje hapa. Anipe maelezo kwa nini kampiga mtoto wangu.
Alafu acha kuniuliza maswali mengi. Wewe pumbavu eh? Acha uboya bwana. Unaleta ujinga hapa. Nitakupiga ujue.
Kaka. Shikamoo kaka.
Marhaba.
Kaka, naomba unisamehe mimi mdogo wako. Najua nimekukosea pakubwa sana. Lakini naomba unisamehe, haitojirudia tena.
Kwanza hongera kwa kutambua kosa lako. Na kusifu kwa hilo. Vishi, sisi wakubwa tunabeba mengi sana. Na mara nyingi huwa hatubebi uzuri zaidi ya kubeba ubaya. Chuki yako juu yangu inasababishwa na ubaya. Naamini 100% bila kupunguza hata moja ni ubaya wa kutengenezwa tu. Lakini wakubwa tunavumilia. Kwa hiyo kabla hata hujaomba msamaha, mimi mdogo wangu nishaga msamehe kwa nyuma tulipo na tunapokwenda. Bila shaka uko vizuri, watakuwa walikusimulia namna ambavyo ulikuwa uko taabani.
Ndio aliniambia.
Ndo hata simu au kwa sababu unajua hii ni njia yangu ya kila siku, lazima utaniona.
Hapana kaka, nimekupigia sana simu lakini haiiti. Ndio maana nikawa nakuja kutafuta hadi maeneo ya huko.
Imani yangu inatuma mitandao nataka kutugombanisha. Hatugombani kwa sababu ya mitandao. Simu yangu iko wazi.
Sawa, basi uje nyumbani baadaye tuongee.
Ni furaha kusikia mdogo wangu ananiita nyumbani kwa amani yeye mwenyewe. Siwezi kuacha kuja. Ila nitaangalia kama baadaye au kesho. Manake leo na vijimambo kidogo.
Ujitahidi kwa ajili ya mdogo wako lakini.
Yes, nitajitahidi. Na nitafanya hivyo kwa ajili yako Na nitakucheki kwa simu, na kama isipoita basi nitakuja kwa kukuvamia.
Sawa.
Uwe na afya njema, afu jichunge sana sababu uzima wako ni tunu ya taifa. Nyie ndo tegemezi la taifa leo, tomorrow and the day after tomorrow.
Sawa.
Ehe, bora wewe mchamba wima umefika.
Mchamba wima ndo kitu gani mamdogo?
Ndo kama wewe ulivyo ndo mchamba wima.
Ni sawa kwa sababu wanaume baadhi ya haja tunajisaidia wima, lazima tuchambe wima.
Aya, naomba niambie mwanangu yuko wapi?
Hilo swali linanihusu mimi au baba yake?
Wewe hapo.
Hebu mjibu mkeo.
Alafu Hebugwa, huyu ni mama yako ujue, mimi ni mke wangu.
Ah, sawa, ehe mama, eh. Nini? Nini? Yaani wewe ndio umeniita ama wewe ndio umeniita?
Kuhusu Molini, wewe ulimpiga Molini? Wewe ulimpiga Molini?
Hi? Hi?
Wewe alimpiga Molini.
Hi?
Aya, mwanangu ulimpigia nini?
Nilimpigia mkono.
Mkono eh?
Eh, mimi ndo nilompiga Maureen na nilipigia mkono, what is the consequence?
Mkono. Sikia nikwambie. Usinijibu jeuri. Yaani hivi ninavyokuambia, Segerea utaenda kuuzea wewe.
Me?
Wewe ndio kwani unaongea na nani hapa?
We mama huwezi kuwa serious. Unipeleke mimi Segerea?
Ndio.
Mbona huyu mzee unamtandikaga na Segerea tujai kukupeleka?
Nani? Hebugwa. Mimi huwa sipigwi.
Nini?
Nani ananipiga mimi?
Una majeraha kibao na mimi nakupeleka hospitalini.
Mimi mke wangu huyu ananipenda. Mke wangu hawezi kunipiga hata siku moja. Hawezi kunipiga huyu mimi.
Ah, mzee nisikilize. Mbele yako nimesimama kidume. Sawa? Hata kama sijaandikiwa kuwa rais, mbunge ama waziri wa kutetea raia, lakini na sifa za kutetea hata nyumba yangu. Umeelewa? Familia yangu. Mamdogo, nisikilize vizuri. Yaani vizuri. Wazungu wanasema careful. Mimi nimempiga Maureen. Na tena sio nimempiga mara moja. Na ability na access ya kumpasua kabisa Maureen. Wewe mzee niache. Niache! Niache nitomboke. Niache nitomboke. Niache nibwatuke.
Utaniharibia.
It is okay ukiharibika. Au na ukiharibiwa tu vyote sawa sawa.
Kwa nini mlimpiga mwanangu, kipenzi changu mimi? Naondoka nyinyi mnanitesea mwanangu, ni kwa sababu gani?
Maureen hana nidhamu. Anawezaje kuleta mwanaume ndani kule nyumba anayokaa baba yake na mama yake? Alafu mnashindwa kumwadabisha wakati mtoto fimbo ni haki yake. Mnamleaje? Ananyea kwenye vyombo vya kulia chakula. Mnamtazama kwa macho. Eti unaniita hapo na eti Maureen umempigia nini? Mama mdogo nimempiga kwa mkono. What is the consequence?
Unanifundisha mimi kulea?
Ndio, umeshindwa kumlea.
Wewe unifundishe mimi kulea?
Wahenga wa nchi hawakuwahi kuandika mistari hiyo ya utovu wa nidhamu. Walifundisha namna ya kukutana na mtu unasalimia, namna ya kuzingatia umri wako, haijalishi mkubwa au mdogo, namna ya kuheshimiana, namna ya kuishi vizuri na namna ya kulea mtoto kama mtoto analelewa na mtu yoyote katika dunia atakapomkuta kokote. Na ndio maana vizazi vya hawa wazee vilikuwa vizuri kwa sababu walilelewa na kila mtu. Wewe unataka kumlea peke yako, wewe nani? Ukifa, wewe mzee ukifa, mtoto anatakiwa alelewe vile ambavyo wazazi wakiondoka ataishi. Hao sio mapenzi, ni upuuzi.
Alafu Hebugwa, wewe mbona unaongea uongo? Aliyekwambia wewe Maureen huwa anaita wanaume ndani, nani kakwambia habari hizo?
Aka.
Eh?
Aka.
Unawaza nini?
Unadhani nitawaza nini mpenzi wangu? Naendelea kutafakari tu yale ambayo tumezungumza muda mfupi uliopita kuhusiana na kiasi cha pesa ambacho nimekuambia uniazime.
Hiyo pesa ni nyingi sana Maswaga. Unajua kabisa kampuni yangu mimi naiendesha kwa mtaji wa milioni 15 na umeniomba milioni 7. Huoni kama ofisi yangu itakufa?
Najua, ila hiki ninachoenda kukifanya na chenyewe ni kitu ambacho kinadhalisha kwa haraka sana, ambayo mimi na wewe wote tutapata faida, na nina hakika tutaongeza zaidi mtaji hata ulionao kutoka milioni 15 inaweza hata ikaongezeka na bakeri yako yenyewe ikawa kubwa zaidi, na ukatanua hata wakati mwingine wafanyakazi wengine kuongeza na sehemu na sehemu. Kwa hiyo kama inawezekana, hebu nipatie hiyo pesa ili nifanye hiki kitu.
Ingekuwa milioni 1 au 2 ningekupa na wala nisingekudai.
Ila kwa milioni 7 hapo mtihani kidogo, kwa sababu kama ujuavyo ofisi yangu ilivyo inahitaji hiyo pesa ili iendelee.
Endapo utanipatia, nitakuonyesha jinsi ambavyo unaweza kuzalisha fedha nyingi kwa wakati mfupi. Na kuahidi itarudi kwa muda mfupi sana na ikiwa na faida yake juu.
Kweli?
Nishai kukudanganya?
Sio nitoe hela afu ofisi yangu ife.
Wala usijali. Janet, mimi kuna mambo yameyumba tu kidogo. Milioni 7 isingekuwa issue kwangu. Ndio maana nimeomba wewe unisupport ili niweze kuongezea sehemu ambayo nataka niweke hiyo pesa. Nifanye dili hilo moja tu. Wewe mwenyewe utaona. Mimi nakuahidi.
Sawa, nitakuhamishia hiyo hela.
Asante.
We vipi? Mbona uko hapo muda huu? Mimi nategemea mtakuwa na Vishi kule mnaendeleza harakati. Lakini saizi uko hapo.
Mama mdogo, unachukulia hili jambo ni rahisi sana. Hivi unafikiri damu ni nzito kuliko maji? Na mimi unavyoniona maisha yangu alikuwa ni mdogo wangu. Je, ingekuwa ni wewe mdogo wako au mtoto wako, unafikiri ungekuwa kawaida?
Yaani wewe unaongelea kawaida. Hapo ugumu uko wapi? Watu tulishatoa sadaka vizazi vyetu. Vizazi vyetu, watoto wa kuwazaa wenyewe. Unasema mdogo wako? Alafu wakati napita njiani kule nimemkuta mdogo wako amelala chini. Alafu kwa mbali nimemwona mtu anamalizikia. Ina maana mdogo wako amekufa. Lakini sijamuua mimi.
Mtazamo wangu mimi nimechoka kumuona baba yangu akiwa anadhalilika na kuteseka na kutukanwa na kupigwa.
Mimi sipigwi.
Tulia mzee. Hebu muache baba yangu. Dawa ulizompa zinatosha. Muache aishi maisha yake.
Oh.
Yaani ngoja. Yaani aniachike vipi?
Uachike uanze maisha yako mengine mzee.
Niachike mimi?
Na asipokuacha kuna siku mimi uzalendo utanishinda na mimi nitakuzika. Usimenisegelea. Muache aishi maisha yake. Unamtia dawa zinapitiliza.
Sasa sikieni.
Ngoja kwanza. Sasa mimi nikiachika naenda kuishi wapi mzee?
Hapo hapo wapi utapoanzia? Uone wenzako wanaishi wapi?
Sikia nikwambie wewe. Wewe kizee wewe. Wewe hapo. Kuanzia sasa hivi ninavyong'oa huu mguu wangu hapa kwenye huu mti wa muembe hapa, ninaomba usisogee nyumbani kwangu.
Huyu
Nisikuone unakuja nyumbani kwangu.
Huyu wewe.
Niache maisha yangu mimi na mwanangu Mori.
Kosa mimi naye kosa langu nini? Unaona mimi naachika mzee.
Taratibu. Kama shida ni kulala, kituo cha polisi kipo. Fanya kazi zako jioni naenda, jana sina pa kwenda.
Kwa hiyo Hebugwa, ndio malengo yako ndio yalikuwa ni hayo, kuja kuniachanisha na mke wangu. Si ndivyo?
Na unaishi kizembe bana. Hebu wewe achana na maisha, ishi maisha yako. Sasa mzee, hapo ndio umekuwa baba.
Mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Utakuwa mgeni wa jiji. Kwani wenzako Kariakoo sio wageni wa jiji? Wanalala saa 11 wanaamka wanakunywa maboksi.
Ebugwa.
Utaanzia hapo hapo kama wenzako walipoanza.
Mbona unatafuta mimi nikuachie lazi wewe mtoto?
Lazi haishiki mzee. Kwa staili ya maisha kuishi na mke wako hivi. Kwanza staili kama hiyo motoni, moto unakuhusu, kwa unakutoa usiende motoni. Unaitwa duyuthi. Duyuthi hawezi kwenda peponi. Duyuthi al-amali. Sasa kwa hiyo sio na kutukana, hiyo ni misingi ambayo Mungu ameiweka.
Niache bana. Acha hapa mimi naenda wapi? Na umri huu.
Hii haiwezekani. Haiwezekani mama mdogo.
Ni kweli Vishi. Saifa amepotea. Na huyu si mwingine, huu ni mkono wa kaka yako. Anaonekana iko kasi sana. Kama uamini muulize kaka yake.
Mume wangu, ni kweli Saifa amepotea?
Kama alivyoongea mama mdogo. Nimekuwa mpweke sana. Na sidhani kama mdogo wangu nitampata tena.
Vishi, huu ni muda wa kufanya kazi. Fanya kazi, la sivyo huyu mtu atatumaliza.
Sitomwacha salama Hebugwa.
Yaani sitomwacha. Nishaonana naye na atakuja na nitahakikisha nammaliza hapa hapa.
Kumbe ulishakutana naye?
Ndio.
Amekwambia anakuja muda gani?
Kasema anakuja baadaye au kesho.
Mpigie simu ujifanye unaumwa ili aje sasa hivi.
Sawa.